Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa WinWin Online TV, nikukaribishe tena kwenye kipindi chako kizuri cha Swali Letu, kipindi ambacho kinaletwa na mimi mtangazaji wako naitwa Elizabeth Charles. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. Kipindi hiki hapa ni kipindi ambacho tunakuletea swali naenda kulifanya na washikaji mbalimbali mtaani. Siku ya leo nina swali ambalo linauliza, je, ni kwa nini ma ex wanachukiana? Ex boyfriend, ex girlfriend, hawa watu ni wanachukiana sana baada ya pale ambapo wanakuwa kwenye uhusiano wa muda mrefu ama mfupi, mwisho wa siku wakiachana, watu hawa hapa wanakuwa ni maadui wakubwa sana. Twende tukasikilize majibu kutoka kwa wadau wetu mtaani.
Inatokana sasa mazingira yanayokuwa wamo wameachana kiaje, ya kiachana kiroho safi tu, mkutana na sehemu na peana hai hivyo.
Kwa hiyo unaniambia kwamba wakiachana kilo safi wanakuwa tu wanasalimiana kawaida. Je, kwa wale ambao wanaachana labda wamegombana gombana kiasi fulani, kwani ni lazima wachukiane au maisha yao yote yaendelee kuchukiana?
Inatokana kila mtu ana roho yake. Mimi naweza kuwa na roho ya hivi, mwingine hana roho ya hivi. Mimi tunaweza tukakosana, tukutana sehemu tukapeana hai, nisifikia leo pita. Ya sasa kama hapo kuna wale mwingine kama mimi labda hapa, labda mimi nikununua kama simu, nimekupa simu yangu hata unitafuti, unakaa kimya hadi mimi nikutafute.
Kwani ukinunua simu ni lazima jamani nikutafute muda wewe, nakuwa tunawasiliana kwa ile ambapo tunajengeana.
Inatokana sasa hivyo. Mimi ndo nakutana nikakupenda, hauna simu, kabidi mimi nifanye kutokana na mapenzi yangu nikakununua simu au gari. Mwisho wa siku ukaonekana mimi kwako sina thamani, wenye thamani wale wengine wa pembeni.
Kwa hiyo ndio maana unajikuta unamchukia ex kwa sababu ulimfanyia kitu fulani na hakitekelezi kama vile.
Ndio maana jikuta nakuwa na mahasira, mwisho wa siku natokana na ugomvi hadi kuuana.
Damariam, leo naomba utuelezee wewe unachukuliaje hili swala la ma ex wanavyoachana wanakuwa wanachukiana sana. Wewe unahisi ni kwa nini labda au sababu gani inapelekea mpaka watu hao wanakuwa wanachukiana baada ya kuachana?
Mi naona sababu inakuwa inatokana na the way mlivyoachana. Kama mmeachana kwa vita lazima mchukiane. Lakini wapo ambao wanaachana tu kwa upendo ile, mimi na wewe hatuwezani, basi tubaki wa marafiki.
Ila mnaendelea kuongea kawaida.
Lakini ukichunguza kwenye mahusiano mengi sana huwa wanaachana kwa ugomvi mengi.
Asilimia kubwa, na ndio maana nasema ni kwa nini labda unakuta hivyo hawasemeshani tena. Mimi naona kwamba unaweza ukaachana kwa ubaya, lakini watu mkaendelea kuongea. Mnajua binadamu wanasema kwamba binadamu yani unaishi usiishi kwa kumchukia mwenzio kwa sababu sio amekufanyia kitu fulani.
Yaani sisi kwa wabongo tuseme tumeshajiwekea hiyo kwamba ukiachana na mtu lazima yani mwekeane mabifu. Lakini mchukiana, lakini ukichunguza kwa nchi za wenzetu huwa hawaachani hivyo, yani ile mmeachana lakini kesho nitakupigia simu njoo tu spend tu hivyo. Lakini kwa kibongo bongo huwa tumezoea hivyo kwamba tukiachana.
Kwa sisi wabongo ni ngumu sana, ni ugomvi kila kukicha yani.
Ni kweli. Inaweza ikatokea kwamba hamna sababu, yani hamjaachana kwa ugomvi, lakini kwa sababu tulishajiwekea hivyo ndio inasababisha hivyo. Kama mimi huwa ni kwenye mahusiano, hata kama mimi na wewe tumeachana vizuri, huwa sikubali unizoee. Yani tukikutana barabarani ni vita, yani
Sio ni mkorofi, utakuwa ni mkorofi.
sio mkorofi, sema ndio hivyo, yani akili tulishajiwekea hivyo kwenye akili zetu, yani.
Kwa ni kitu ambacho kimezoeleka kwamba mkiachana hakuna story tena, mnakuwa kila kitu kimeishia pale.
Tushazoea hivyo.
Uaminifu wake na wako, jinsi ambavyo mlikuwa mnaaminiana, lakini ukikuta muda mwingine unakuta sometimes uaminifu unakuja ukuta unapotea kwa sababu mwenzako anakuwa anakuambia maneno ambayo yalikuwa sio ya kweli. Na isitoshe ambacho inakuwa kinaumiza sana kuta mwenzako akisha kuambia maneno ya uongo, lakini na wewe unakuta yale ya uongo unakuta unasubiria, mwisho wa siku unakuwa unafanyaje? Unayachoka.
Shakila Milo, nimekuja nina swali kwako. Nataka uniambie kitu kimoja au naomba unifahamishe kitu kimoja. Hivi ni kwa nini unahisi kwamba ma ex wanapenda, yani wakiachana wale watu wanachukiana sana? Hii issue unaichukuliaje ama ni kwa nini, sababu zipi zinapelekea mpaka watu hao wanakuwa hawako tena karibu au mawasiliano mazuri, yani wanachukiana kwa kifupi?
Kwa hilo, kwa upande wangu mimi, naweza nikaliongelea kwamba ni vile mnavyokuwa mmeachana. Kama mmeachana kwa ugomvi, lazima mchukiane. Lakini kama mmeachana kwa amani, sidhani kama mnaweza kuchukiana.
Kwa Kwa hiyo yani kuchukiana inategemeana na vile mmeachana vipi, kwamba kwa ugomvi au kwa maana kuna watu wengine wanaachana sio kwa ugomvi, lakini unakuta tu hawasemeshani, yani kila mtu akimwona mwenzie anavimba. Hii unaichukuliaje?
Hiyo inaweza kuwa wanachukiana kwa kuepusha ile hofu ya kwamba tunaweza kurudiana.
Kwa hiyo wanakuwa na chuki ya ndani kwa ndani. Haya ni majibu ya wadau ambao tumekutana nao mtaani siku ya leo. Umewasikiliza wanajibu vizuri kabisa swali hili hapa tulilokuwa nalo leo, ikiwa ni pamoja na wadada na wakaka. Umeelewa nini wanazungumzia na nini wameshiriki hasa kwenye kujibu swali hili hapa la leo. Siku ya leo nitakuwa sina la ziada sana. Nipende kukushukuru wewe mtazamaji wa WinWin Online TV. Pia nipende kukushukuru wewe mtazamaji wa swali letu kwa siku hii hapa ya leo. Shukrani zangu za dhati ziende kwa kameramani wanamuita Dominic aka Domingo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako niite Elizabeth Charles. Tukutane muda na wakati mwingine. Pia nikukumbushe kushare, kulike na kucomment our YouTube channel WinWin Online TV. Kwaherini.